Guys, leo nitaenda kuelekeza wale ndugu zangu ambao wamefanikiwa kujiandikisha NIDA kwa muda mrefu na namba zao za NIDA hawajazipata mpaka sasa. Nini unachotakiwa ukifanye? Utaingia katika simu yako, then utaenda kwenye Google. Kama sio Google, utaingia kwenye Chrome, kwenye simu yako. Nadhani tunaona. Ukishaingia kwenye simu yako, utaingia hapa pa kusearch, utaandika fahamu namba ya NIDA. Ukishaandika fahamu namba ya NIDA, naona umeona hii website ya NIDA, NIDA Online Service. So ni simple sana ndugu zanguni, utabonyeza, utakliki, utasubiri izunguke mpaka imalize. Kidogo network iko slow, so itachelewa, lakini itafunguka. So ikishafunguka nadhani mumeona. Nimeona niwaletee hii kutokana na ndugu zangu wengi wanapitia changamoto mbalimbali, wanakuwa wameshajiandikisha NIDA lakini namba zao za NIDA zinachelewa kutoka na wanakosa kabisa kuzipata. Kwa hiyo wanakuwa wakipitia changamoto nyingi. Lakini pia wengine wanakuwa wameshapata namba zao za NIDA lakini vitambulisho vao wanakuwa hawajavipata, na kuna kazi wanaenda kuapply, wanaambiwa walete kopi za vitambulisho. Pia na hili nitaleta jinsi ya kupata nakala yako. Namba yako ya NIDA unayo lakini kitambulisho hauna. So nitaileta hii jinsi gani ya kupata nakala yako. Mambo mengine yaweze kufanyaje kuendelea, lakini leo tuanze na hili jinsi gani utakapopata namba yako ya NIDA. So nadhani tunaona hapa pameandikwa fahamu namba yako ya NIDA. Jaza taarifa zako kwa usahihi ili kufahamu namba yako ya NIDA, utambulisho, namba yako ya NIDA. So jina la kwanza tumeona hapo first name, jina la mwisho tumeona, tarehe ya kuzaliwa kwa mfumo kama ilivyopangiliwa hapo tumeona. Jina la kwanza la mama, jina la mwisho la mama. Simple sana. Mfano jina la kwanza unaweza ukaandika labda mfano Hamusi, jina la mwisho Kimaro. Mfano tarehe ya kuzaliwa unaweza ukaandika tarehe 5 mwezi wa 5 1995. Huo ni mfano jamani, lakini wewe utajaza kutegemea na details zako zilivyo kwa usahihi. Usipoandika kwa usahihi kama inavyotakiwa, hautopata namba zako za NIDA. Kwa hiyo kuwa makini katika option hii. Jina la kwanza la mama kwa mfano Amina, jina la mwisho mfano, jina la mwisho hapa tunaandika Mushi. So ni simple sana, tunakuja tunaona ingiza neno hili. Kila mtu atakuwa analetewa neno lake kutokana na wakati alioingia. Hiyo kama OPT utaandika kwa mfano mbili, sorry, utaandika hapa kwa mfano mbili. Hii tunaona ni O, O kubwa, F kubwa, A kubwa, 4 alafu na D. Baada ya hapo utatuma. So ukituma hizi taarifa, kama umeandika taarifa zako za usahihi kwa usahihi, watakuletea namba yako ya NIDA hapo chini. Lakini kama utakuwa umekosea, hautaweza kupata namba yako ya NIDA. So ni rahisi sana, narudia tena, ni rahisi sana. Jina langu mimi ni Crown Prince kutokea Msangi Trending. So usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoko ili kusubscribe account yetu.